Yule binti alikuweko pale chuoni. Siku moja akasema ngoja niwatembelee hawa Kasiveta, na mimi nilikuwa ni kiongozi. Alipokuja saa ya maombi ilipofika, tulipoanza kuomba, yule binti mambo ya ajabu yakatokea ndani yake. Kumbe alikuwa amefungwa na majini ndani yake, alikuwa anamilikiwa na jini saba. Yale majini yalikuwa mababa, sio mamama. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kulala na yule binti, na yanawekeana zamu, yanapanga foleni. La kwanza likimaliza linakuja la pili mpaka la saba. Yule binti akawa amechoka, anasema ilifika wakati hata mama mnaelewa, yule binti alikuwa anachoka vibaya. Wakati fulani aingia darasani anabaki amelala, lakini alipoingia tukaomba naye, baadaye amefunguliwa, tukaanza kumuuliza, nasema shida yangu nayoiona hii ni ya miaka 5 sasa, kila siku kifika usiku lazima majini yaje kwangu. Na anasema ilifika wakati kila mwanaume ninayeona mbele yangu nilikuwa namchukia, simtaki tena, sihitaji mwanaume aonekane mbele yangu, kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya. Yule binti akaeleza, na nataka nikwambie, baada ya yale maombi usiku tena yakataka kurudi. Yalipokuwa yamefika kitambo kidogo, yakaanza kupiga kelele, yakasema, kwa nini unatuwashia moto? Mbona moto ni mkali? Yakaanza kumpigia kelele, wewe kwa nini umetufanyia haya? Kwa nini umetufanyia haya? Tukifanikiwa kuja tutakushughulikia. Yule binti asubuhi akaja akaeleza, tukamwambia kwa sababu umempokea Yesu, umempokea funga kazi, hakuna kitakachoingia tena, maisha yako yatakuwa salama, hakuna uganga wala uchawi wala majini wala chochote hakitamiliki maisha yako. Yule binti akajitoa 100% kwa Bwana. Alipoanza kumtumikia Mungu, Bwana akaachilia na karama na vipawa vya kuimba ndani yake. Nazungumza haya miaka 2 imepita sasa. Yule binti akawa anafunga ndoa kanisani, anaolewa akiwa ameokoka na yuko ni mtumishi wa Bwana, na kila siku anatuma salamu za kumshukuru Mungu kwamba Yesu amenibadilisha, Yesu amefanya mabadiliko makubwa, Yesu ametenda mambo ya ajabu ndani ya maisha yangu. Wewe unayoona makubwa ni makubwa kwenye kichwa chako, sio makubwa kwa Mungu aliye hai. Biblia inasema yasiyowezekana kwa mwanadamu yawezekana kwa Bwana. Kwa Mungu linaloshindikana. Kwako unaona ni matatizo, kansa unaiona ni kubwa, magonjwa ya kifua kwako unaona makubwa, kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana anafanya. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Unawaza nini juu ya Bwana? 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 Wewe uliyekaa kwenye miti, naomba usimame, hata kama ni mtu wa Kyela, wa Ngete, ni mtu wa Busokelo, ni mtu sijui wa Mapabu, ni mtu sijui tunaita nini sijui, naomba tusogee hapa. Na wewe unayetuuzia juisi na chai na soda, naomba na wewe na matunda yako usogee hapa. Unajua Watanzania ni waajabu sana. Mambo haya nilijua yapo kwa wanafunzi tu. Ukimwambia hebu njoo kwanza, anakata kona. Sasa kumbe na watu wazima bwana nao wakati fulani nashindwa kuwaelewa.
Yaani unapomwambia njoo huku, yeye anaenda hivi.
Na upo mahali hapa unasema inatosha, nataka Yesu aingie ndani yangu, nimechoka kutumikishwa, Yesu apenyeshe ndani yangu. Operation ya Bwana inakwenda kutembea jioni ya leo. Mahali ulipo, inua mkono wako juu. Nayasema maneno haya mara tatu, nitakuwa nimemaliza. Na wewe uliyenyosha mkono na matatizo, kabla nafasi haijajaa hapa mbele, inapoendelea kusema sogea mbele. Yawezekana upo mahali hapa, wewe una shida ndani yako, unatamani Bwana kufungue, Bwana kutoe, Bwana kutoe kwenye gereza ulilo nalo.